VibrationTV, burudani masikioni pako.
Uendeleaje ndugu mtazamaji na msikivu wa VibrationTV, sasa Mr. Orange tena kwenye mic. Wajanja wote tunasema kuwa tumehamia kipande hichi cha VibrationTV, au sio mwanangu? Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea VibrationTV, fanya kusubscribe, like pia na comment, utakuwa umetisha sana, kwa sababu kila wakati unapata matukio muhimu kutoka hapa hapa VibrationTV. Na mbele yako ni kijana mpambanaji ambaye bado yuko kwenye harakati za kujitafuta. Na leo tutaweza kumsikia ye mwenyewe kipi kinamsibu na wapi mpaka sasa hivi project zake zimeishia. Oi blaza, mambo vipi?
Poa.
Mambo yanaendaje?
Ah, tunamshukuru Mungu.
Mzima kabisa.
Yeah.
Ya, na vipi kwanza watazamaji wangetamani kufahamu jina lako?
Okay, mimi naitwa Mamelody aka Fundi.
Mamelody aka Fundi. Tuanze hapo hapo kwenye jina la Fundi. Fundi lilikujaje?
Fundi tuseme mashabiki ndo alinigea hilo jina. Kwa sababu mi ni mtu ambaye sitabiriki. Naweza nikawa hivi, baadaye tena nikaja kuwa hivi. Kwa wakaja wakaangalia, walipokuja kuangalia wakasema huyu jamaa anaweza kawa ni fundi sana.
Kwa hiyo kwa wewe kupewa jina la Fundi, uliona kuwa linakufaa na ikabidi ulibebe kama hivyo?
Yes, of course.
Of course. Asante sana. Na kwenye safari yako ya muziki, Mamelody kama Mamelody, nikifikiri kuwa ni jina tu la kutafuta ugali, lakini jina kamili unaitwa nani?
Mimi naitwa Amos.
Amos. Asante sana. Na vipi Mamelody imekujaje mpaka ifikie hapo kwenye Mamelody OG? Kwa sababu kazi zako muda mwingi sana nazifuatilia. OG Mamelody. Imekujaje mzee?
Unajua jina hilo la Mamelody limenibebea vitu vingi sana kwa sababu ya nilipotoka ni mbali sana mpaka nilipofika hapa. Muona nilitathmini nichukue jina gani la kwanza nalo. Nikaona so far nichukue Mamelody kwa sababu linanifaa. Naweza nikawa nipo hapa tu, mtu akaniambia imba, nikaimba na akapendezwa na ninavyoimba. Na nikaimba kama mtu ambaye ameandika, kumbe ni freestyle tu.
Kwa hiyo kwako wewe ilikuwa ni kwamba ulitaka uende kwenye muondoko kama vile ni Melody, ukaona uwezi ukachukua jina la Melody ukachukua jina Mamelody ukajiongeza.
Yaani Mamelody, ukisema Mamelody watu wengi wanajua ni timu, lakini pia ni msanii kama mimi unavyoniona hapa. Lakini Mamelody, tukisema Mamelody tunamzungumzia Jay Melody, tunamzungumzia Mac Voice, yani D Voice, hao wote tu ni Mamelody wote pia.
Kwa ni kama vile jina lilikuingia ukatamani kuacha, acha nitembee na hili. Basi hiyo ni vizuri sana. Nafikiri kuwa wewe ni mtu ambaye bado unajitafuta kwenye kazi zako za kujitafuta, Mamelody kama Mamelody. Hivi kwenye project zako, ngoma yako ya kwanza ulishikwa mkono na mtu ama ni wewe tu kwenye unga unga yako ikakubidi ukaingia studio ukashuti mpaka kazi ukawa unazipaisha?
Mimi kwanza, alafu watu wengine baadaye. Kwa nini niseme hivi? Kabla hao watu hawajanisikia, nilianza mimi kwanza. Nilianza kujisupport mimi kwanza, nikajikubali mimi kwanza. Na baada ya kujikubali na kujisupport nikafikia hatua kuingia studio. Nilipoingia studio nikatoa wimbo, watu wakaupenda. Kwenye video kama ile tunazungumzia hiyo nampenda sasa. Kwenye video watu wakatamani wanishike sasa mkono. Watu tu wa mtaani wakaona huyu dogo ana talent, ngoja tumshike mkono. Akawa amenishika mkono na tukashuti video, ikawa imeenda pia, nashukuru Mungu imepokelewa vizuri.
Asante. Na nafikiri kuwa mpaka sasa hivi Mamelody kama Melody kwenye store una ngoma ngapi?
Zipo nyingi, nashindwa kutoa kwa sababu ya management tuseme. Mimi sijawa na management, bado najitafuta. Japo nipo kwenye crew moja na Grand Music au ndo management yangu sasa hivi. Ila kwangu mimi mwenyewe sijawa na management, lakini najipambania hivyo hivyo pia.
Okay. Asante sana. Na kwanza tuanze kwenye kukutana kwako wewe pamoja na viongozi wa Grand Music, tupe story kidogo, ilikuwaje? Kwa sababu nafikiri kwa hapo nyuma ulikuwa ni mtu ambaye unafanya kazi zako wewe kama wewe. Ilikuwaje mpaka ukakutana na Grand Music?
Yaani tuseme ni bahati njema. Kwa sababu gani? Mimi kama nilivyokuambia naitwa Mamelody na watu wa mtaani ndio walinipa hilo jina la Mamelody. Kwa nilikuwa katika pita pita zangu, waga na rafiki yangu amenizoea kabisa. Anajua kabisa huyu jamaa anajua kuimba. Huyo rafiki yangu ana rafiki yake naye pia. Umeona? Nilivyokutana na rafiki yake naye pia akawa amesikia kipaji changu na akawa amekipe. Huyo rafiki yake waga ana uhusiano na Grand Music tuseme. Umeona? Alivyokuja kusikia talent, mbona akasema huyu jamaa kuna wasanii humu hawezi kumlinganisha na yeye. Kuna wasanii wengi tu jamaa.
Anawapita na anajua sana, kwa sababu mimi waga siandikiwi, naandika peke yangu. Kwa alivyoona hivyo nikamsikilizisha na baadhi nyingine za nyimbo, akasema kwamba jamaa nimeshakupenda. Kwa kama nimeshakupenda subiri nikutafutie management. Na mimi kwa sababu ni kitu ambacho nakihitaji, ikabidi nijishushe. Nikajishusha, nikaomba. Mungu Asumani, nikawa nimepata kwa Grand Music, japokuwa nilikuwa nahitaji management yangu mwenyewe. Lakini nikaona ni sawa kuliko kukaa kimya huku mimi mwenyewe sina management. Na kama sina management nitakuwa najivuta sana mpaka watu wanijue. Kwa kama kujivuta sana staki, inabidi nijiunge na kwa ika nimejiunga na
Asante sana kwa kuweza kufahamu hilo. Kwenye vision yako kama Mamelody, hivi we kama wewe kwenye vision yako unaona kuwa Grand Music wako kwa sababu ya kuweza kupeleka malengo yako mbele, ama wewe uko pale kwa sababu ya kuweza kutamani jina lako liweze kufika kwenye watu?
wao. Tayari wameshakuwa juu, lakini pia kama na mimi nita play part yangu kuwafikisha juu zaidi ni sawa, sio mbaya.
Sawa, asante. Hivi kwenye comment ukakutana na mashabiki, kwa sababu kwenye uamuzi wa kila jambo na mtu waga anatembea kulingana na mashabiki gisi wanaongea. Ukakutana na comment wakaongea kuwa Mamelody ni mtu ambaye kwenye uimbaji wake ni mtu ambaye anazingatia sana ubanaji wa pua. Wewe hilo kitu unalichukulieje?
Ni sawa kwa sababu kila mtu ana mdomo wake, na kila ndege ana mti wake. Tuseme vitu kama hivyo. Mimi siwezi kumhofia mtu kama amesema yo bana we hivi we hivi, hamna. Ni vitu vya kupita tu. Huyo huyo anasema we hivi we hivi, siku nyingine atakuja kunikubali.
Ndio inabidi sasa, kwa sababu wewe uko pale kwa sababu ya mashabiki na kile ambacho mashabiki wanachokiongea ndio inabidi utembelee. Kwa nini usitaki kubadilika?
Kubadilika lazima, na msanii anatakiwa awe anabadilika kwa sababu ndo usanii, hutaki kukaa kwenye njia moja moja kama wasanii wengine. Umeona? Mimi nabadilika mzee. Sema tu nipe muda na mashabiki wanipe muda, watanisikiliza.
Mtaani kwako niliwahi kuongea na mtu mmoja, sawa, akanipa story na akaniambia kuwa upande wa Mamelody ama kwenye uimbaji wa Mamelody nilitegemea sana kumuona akiwa na ukaribu na Dick Real. Hili swala wewe unalichukulieje? Na mpaka sasa hivi wewe umekuwa chini ya Grand Music pasina ya ile jamaa yako, yeye alitegemea kuwa akuone kwa Dick Real.
Nimependezwa na jambo hilo na nimekubaliana nalo kwa sababu inaonyesha huyo jamaa ananifuatilia sana na ni mtu ambaye ananijua sana. So kwa ubaya kazungumza kwenye maono yake, na kwa maono yangu pia sio vibaya. Diki ni msanii mzuri, anafanya vizuri, umeona. Hata mimi ukinitathmini kwa watu wanaonijua, wananijua kama alivyonitathmini yeye. Umeona, ameona huyu jamaa kwa hapa kwetu tunaweza tukamfananisha na msanii fulani, au kwa kukompea vizuri tunaweza tukamkompea na msanii fulani na akaimba na akabato nao. Umeona eh? Ni sawa. Lakini sema ikitokea tutakuwa na ukaribu au tutafanya vitu vingi mimi na Diki na Blaza, yule ni Blaza, umeona eh? Ukizingatia pia ni ndugu yangu, vitu kama hivyo.
Sawa, kwenye kazi yako ya kwanza pamoja na Grand Music imekuwa ni kazi mojawapo sana ambayo kidogo tuseme ina muonekano na imeenda kidogo viral. Vipi kwenye ile verse uliandikiwa ama kuna mtu ambaye aliweka mkono kwenye ile verse yako, ama ni wewe ulianza mwanzo hadi mwisho ukamaliza kwenye verse ile?
Mimi siwezi kuwa mnafiki. Huo wimbo uliandikwa miaka na miaka, na kuna watu wengine walitakiwa waimbe hapo sehemu nilipoimba mimi kabla yangu mimi, lakini Mungu wa Asumani tena nikaja nikaimba mimi. Kwa huo wimbo uliimbwa kabla, yani tuseme miaka na miaka,
Kwa nini sasa uimbe wewe pale?
kwa sababu mimi ndo nifiti hapa. Watu wengi wamepita hapa hawajafiti, wakaja wakamwona Melody kafiti.
Kwa hivyo unaweza kutuambia kuwa idea kama ile ilitokana na nani pale Grand Music?
Mimi siwezi kujua kwa sababu wimbo uliandikwa miaka kabla mimi sijaingia na ni Grand Music.
Niliwahi kufuatilia kidogo mahojiano ya Kedi Mnyama, na nafikiri ndo msimamizi ambaye mnaye sasa hivi pale Grand Music. Aliwahi kuongea kuwa kwenye uandishi ule alikuwa na malengo fulani ya kutaka kukomesha wale ambao wanafanyaje, wanakuwa wanaringa kulingana na ndugu zetu walioko wapi nchi ya tatu. Sasa wewe ukisema kuwa ulikuja kuingia kitu ambacho hujui maana yake au hujaelewa idea kuwa inaenda wapi, sasa hiyo inakuwa kidogo inaleta utata hata kwenye watu ambao wanatutizama. Sasa inawezekanaje uimbe kitu ambacho wewe mwenyewe hujaelewa kuwa idea inaendaje? Kitu kama hicho wewe unakizungumziaje?
Mimi kama mimi nikiitwa kwenye collab huwa nazingatia vitu kama vitatu, kama sio vitatu ni vinne. Umeona eh?
Cha kwanza nazingatia biti. Cha pili nazingatia melody. Kama nilivyokuambia mimi ni mamelody. Nikiingia kwenye wimbo lazima nitafute melody za kufanana na jina langu kwanza. Umeona ko nilivyoingia pale na nilivyosikia nikaona mbona hichi kitu kikubwa, kwa sababu mimi kwenye masikio yangu naweza nikasikia hiki nikaona hichi kinaenda viral. Umeona? Na katika nilivyosikia tu siku ile nikaona hichi kitu ni kikubwa. Natakiwa niimbe hivi, wakanielewesha hivi ni hivi ni hivi. Na nilivyosikia ni kitu rahisi tu. Nikapita nacho.
Asante sana. Mamelody kama Melody. Tangu mimi nimeanza kufuatilia sijawahi kusikia ngoma yoyote ile ambayo iko kwenye muondoko tofauti na mapenzi. Kwa nini hivyo?
Kwa sababu dunia saa ya sasa hivi tuseme imetawaliwa na mapenzi. Sehemu kubwa ya dunia imeliwa na mapenzi.
Kwa hiyo unaamini kuwa mashabiki zako upande mwingine sana wanaigamia kwenye upande wa mapenzi.
Siwezi kusema hivyo kwa sababu sijui, ila kwa mimi nahisi hivyo.
Hivi kwenye uandishi wako, sawa, ukiwa unatulia unaandika wimbo, nipatie vitu vitano ambavyo huwaga unazingatia kwenye uandishi wako wa wimbo.
Cha kwanza idea. Cha pili melody. Cha tatu ni maneno ya kuandika tuseme. Hivyo vingine viwili sijafikiria, ila hivyo ndo vikuu nahisi.
Hujawahi kufikiria kuhusu komenti za wadau ambao wanazidi kukutazama kila siku ili uelewe kuwa nimetoa hiki, komenti zimekuwa hivi, nijaribu kwenda hivi? Hicho kitu hakijawahi kuingia akilini mwako?
Kishawahi kuingia na mimi siwezi kuwa mkamilifu. Lakini nashukuru Mungu. Siwezi kusema ni wanafiki. Nashukuru Mungu kila wimbo nitakaotoa lazima watu waupende. Hata kama nipo chini sijawa viral. Lakini mimi nikija kusimama mimi kama mimi na nikitoa wimbo lazima uende. Hakuna kuzuia hapa.
Hakuna kuzuia.
Hakuna.
Kwenye uimbaji wako, sawa, umefananishwa na Rocky Nation, Special Boy, pamoja na watu kama vile Feko Amadan. Wewe kwako hilo kitu unalizungumziaje?
Bado sana hapo.
Bado sana kwenye kulinganishwa na watu,
Mimi sipo huko mzee. Hamna. Inawezekana akanilinganisha wanavyotaka wao. Lakini kwa talenti yangu mimi nao ni tofauti. Yaani mimi nipo mbali sana, nimewacha mbali sana. Yaani mbali sana.
bado umewaacha mbali sana kwenye mziki wa Rocky Nation, Special Boy, Feko Amadan.
Yaani mbali sana kabisa. Tunazungumzia so kuwa na status au kuwa na fan base ya watu, hapana.
Yeah.
Tunazungumzia talent. Yaani talent yangu ni kubwa sana kuzidi ya kwao.
Hivi tukisema kuwa mziki wako ama mtu gani aliyekuweka sana kwenye mziki, kwa sababu kwenye talent za mtu mpaka ifikie kuwa nimesimama kwenye talent yangu hii na mtu ambaye aliwahi kunipa mkono na kusema kuwa dogo unaweza fanya kitu kama na hichi. Hivi kwako wewe una mtu kama huyo ama ni vile tu uliamua kuwa kuona kuwa mimi mwenyewe naweza, acha nifanye kazi?
Ni mimi kama nilivyotangulia kusema, ni mimi kwanza, alafu watu wengine baadaye. Watu wapo, ila siwezi watu wapo kunishika mkono na ambao wananishika mkono sasa hivi dogo na talent wananisifu nini.
Ulijikubali kwanza.
Japokuwa hakuna uwezo, tunajifuta mdogo mdogo, hakuna uwezo ule mkubwa. Umeona vitu kama hivyo, lakini watu wapo na siwezi kuwazungumzia kwa sasa hivi, lakini kuna muda tu watajulikana kupitia mimi na nitawazungumza mimi mwenyewe.
Haya, hivi kwa Mamelody kama Melody mpaka sasa hivi wadau wategemee nini kutoka kwako?
Ase, mimi na magoma makali sana sana. Kwa sababu nikiangalia au nikitathmini hapa hapa kwetu hapa, hamna wa kunishika kwa sasa hivi, kwa sababu
Muondoko bado ni ule ule wa mapenzi ama ndio hivyo hivyo tena kutakuja utofauti?
kama nilivyosema mimi na base sana kwenye vitu vyote, sio kwenye mapenzi tu. Kwa sababu kuna watu japokuwa mapenzi yana fan base ya watu duniani, lakini kuna engo zingine ambazo nimelenga zaidi.
Kwa hiyo mangoma ambayo project zako wewe bado zina base sana kwenye miondoko tofauti tofauti kote yanagusa.
Yani zipo kwenye mapenzi, zipo kwenye maisha, zipo kwenye yani vyote tuseme.
Eti Mamelody una mke?
Mimi naye nakosaje sasa?
Na kwa mwisho, mara mwisho wewe kupiga punyeto ilikuwa lini mzee? Kabla hata ya kuoa.
Muda sana.
Muda sana.
Au mambo ya nyuma sana. Yaani ya nyuma sana.
Kwa ni vitu ambavyo lakini ulikuwa unavifanya.
Kila mwanaume lazima apitie hapo mzee. Hiyo lazima.
Kwa nini sasa unakosaje mtu wa kubato naye mzee?
Wakubato naye.
Inabidi tu hivyo.
Au basi mimi niseme asante kwa muda wako blaza. Ya, na ndo mwisho wetu wa kipindi. Tulikuwa na ndugu yangu hapa Mamelody. Kama gisi amekwambia ndugu yangu kuwa kaa mkao wa kula, mangoma yanafanyeje yanakuja. Ulikuwa nami Mr. Orange na nyuma ya kamera nikiwa naye Director Say. Asante.
Vibration TV, burudani masikioni pako.